Matukio Live TV habari.
Mgeni kutoka Uingereza wa Abraham Blacksmith Limited ambaye Daktari Tahir S. Ibrahim anafanya kazi ya ana hospitali pale mjini London ambayo inafanya mambo yote ya upasuaji, lakini vile vile ana kiwanda cha kutengenezea vifaa mbalimbali vinavyotumika katika upasuaji wa mifupa na kadhalika. Vile vile ana kiwanda cha kutoa vifaa mbalimbali vya kufanyia kazi katika theaters. Bwana Ibrahim amekuja hapa na mambo mawili. Jambo la kwanza, kuona njia gani tunaweza kushirikiana baina ya Wizara ya Afya na hospitali yake iliyoko jijini London, lakini vile vile namna gani tunaweza kushirikiana katika masuala ya yeye kuja kujenga hospitali, vile vile kujenga sehemu maalumu ya kufanyia uchunguzi. Tumempokea kwa mikono miwili. Kwanza ni daktari bingwa, anajulikana ulimwenguni, anajulikana Amerika, anajulikana Europe, anajulikana sana katika sehemu za Ghuba na hasa Dubai. Bwana Ibrahim sifa zake zimeenea duniani, ni bingwa wa upasuaji na bingwa wa kutengeneza vifaa tiba. Tumemkaribisha Zanzibar kwa mambo mawili. Kwanza, kuweza kushirikiana naye katika masuala mazima ya kuweza kupeana taarifa baina yetu, vile vile kupeana ujuzi baina yetu, lakini vile vile Zanzibar kuinvest katika masuala ya afya, na sisi Wizara ya Afya tunajitahidi kuona kwamba mradi wake huu unafanikiwa. Mashirikiano baina ya Wizara ya Afya na Abraham Blacksmith Limited yataendelea, na tukifikia makubaliano tutaweza kuweka saini mkataba wa mashirikiano ili tushirikiane kubadilishana uzoefu. Wao waje hapa kufanya kazi katika mahospitali yetu, lakini na sisi twende kwao tukafanya kazi kwa mahospitali yao ili tubadilishane uzoefu. Na hii ndio njia pekee ya kuweza kutanua wigo wafanyakazi wetu kupata elimu zaidi na kupata exposure zaidi kutoka nje. Watu kama hawa ni muhimu, mashirikiano baina yetu na wao ni muhimu. Kwa hivyo
In Zanzibar, building two hospitals.
maybe it's private hospital, not government hospital.
But then why they